Nimeulizwa swali, elder, ya kwamba Maraga, wewe ni elder ya Adventist Church, ni kwa nini unaingia siasa? Na mimi naelewa kwa nini wanauliza hivi. Saa ingine wale ambao tunakuwa na kazi zingine, wengine wanakuwa na kazi ya siasa, wengine wanakuwa na kazi hii, wanateresa, na kanisa ina ile uoga ya kwamba watu wake wakienda kwa mambo hii ingine watateresa na mwishowe watapotea. I understand that sensitivity. I understand that sensitivity. Lakini mjue ya kwamba, wacha niwaambie hivi, siasa imekuwa huko tangu Saitani aanze vita na Mungu, na itakuwa huko mpaka Yesu arudi. Kitu ambao tunataka kujiuliza ni nini? Sisi kama Wakristo na wa Adventist Church tuko namna gani hapo katikati? Tunatakikana kupiga hata kura, tunatakikana kufanya hii na ile. Ukiangalia the church manual, ukiangalia na mipangilio ya kanisa utaona. Yangu, kwa mafikirio yangu, kama iko mtu, as I told you, I know the protocol of the Seventh Day Church. We don't support any particular group. We don't support parties, we don't as a church. Lakini watu binafsi, kila mtu ako na ruhusa ya kuwa na yule ambaye ana support. Na mimi naelewa ya kwamba kile kitu ambao kama iko kitu mtu tunaweza kusema, kama iko watu ambao wanatakikana kuzungumza mambo ya siasa ni Wakristo. Ni Wakristo. Kwa nini mimi nasema hivi? Wakristo, nyinyi ndio taa ya nchi. Wakristo, nyinyi ndio taa ya nchi. Mnaona maovu ambayo inafanyika, maovu ambayo inaletea watu wa nchi yetu madhara kubwa. Watu wakiwa wagonjwa, wakigonjeka na hawapati usaidizi, watu ambao wanakimbilia ni wazee wa kanisa. Hiyo ni kweli, wanakimbilia kanisa, wanakimbilia pasta, ndio wanakimbilia. Watu ambao wakiwa wagonjwa, wakiwa na mashida hivi na pale, watu ya kwanza ambao wanafikiriwa ni wazee wa kanisa, ni mapasta wa kanisa. Na wazee wa kanisa na mapasta wa kanisa hawana uwezo, wanaweza kusaidia pahali kiwango yao inafika, lakini hawana uwezo ambao wa kusaidia mambo makubwa. Mambo makubwa yanatakikana kusuluhishwa na serikali. Kwa hivyo, Wakristo ni watu ambao wanatakikana kufikiria ya kwamba wanataka serikali ambao inahudumia watu wake vile wanatakikana. Nikiona wakati mwingine, tukifika wakati ya siasa, tukifika wakati ya kura karibu, mimi ni Mwadventista na nimekuwa hapa. Tunaenda kanisani wazee, Mzee Kombo, tunaenda kanisani, tunaona huko watu wanakuja huko na pesa. Ujiga yoko boliunga tosere. Mnajua hiyo ni nini? Mnajua hiyo ni nini? Wewe Mkristo unaenda hiyo na unajua hiyo ni nini? Think about your salvation. Think about, jiulize wewe na uhusiano yako na Mungu wako. Niliona juzi mambo pesa inatolewa hapa, mzee mmoja akakanyagwa mpaka akakufa. Sio ni kweli? Waadventista walikuwa huko. Tujiulize hiyo na tujue tunaenda wapi. Tunatakikana kushiriki kwa siasa, tuelekeze watu wetu kama wazee, tuelekeze watu wetu. When you are doing it as an individual, to the person who can look after the nation properly.
Ukimleta mtu ambao unajua ya kwamba huyu mtu hatakuwa na uongozi bora, hatakuwa na maslahi ya wananchi, jiulize. You have a duty as an, I mean, as a Christian to make sure that you get the right people to lead the country. As I said, mimi sitaki kuzungumza mengi. I will be speaking, as I told you, on Wednesday. You can watch that. I will be in the media, you will watch that. Lakini jiulize wewe mwenyewe mbele ya Mungu wakati unaenda kuchukua hiyo koserwa. Kama Kristo alikuwa ako hapa pamoja na wewe, utachukua hiyo kama hutachukua? I don't speak like this anywhere else. I only speak about this in the Adventist Church because I know what we believe in. Mungu awabariki. Tutaendelea mbele. Mungu awabariki sana. Mniombee, mniombee ya kwamba Mungu akikubali, I remain faithful to the end. I want to go to heaven. Please bear that in mind. I want to go to heaven. Anything hapa hapa, kama hata ni uongozi huo ikae. Mmenielewa? As far as I'm concerned, my mind is very clear. Nikiwa huko nitamtumikia Mungu and I will do what God requires me to do. I will be a servant leader of the Kenyan people. And if I serve those people, the Bible says, when you serve the little of these my brethren, you have served God. That's what I stand for and that's what I will do. Mniombee, Mungu afanye mapenzi yake. Asanteni sana.